Kuhusu la kwanza, mimi sijapata taarifa wala barua wala mwaliko wowote wa umoja huo wa chama ambao walisema kwamba wao hawana matatizo kutualika. Sasa ikiwa nani wana nia thabiti na tayari pana utaratibu huo, basi ningetegemea kwamba nitakuwa nimepata barua ama simu ya kualikwa. Nani mwenyekiti wake? Mwenyekiti wa huo umoja unajua?
Nadhani Chadema,
Unadhani Chadema? Mimi sijapata simu wala SMS kwamba pana shughuli yoyote. Kwa hiyo siwezi nikalijibu hilo. Nikipata simu, nikipata SMS, nikipata mwaliko, basi bila shaka nitakuwa na kuweza kulijibu swala hilo, lakini
lakini uko tayari wakikuita.
sasa utajibuje uko tayari wakikuita? Hata mwito wenyewe sijaupata. Sasa wewe ndio unaniletea mwito, na wewe mwenyewe hujui nani mwenyekiti, unadhani labda mwenyekiti ni Chadema. Sasa nipate mwito, sasa nikujibu jambo ambalo unaweza kukaja mwito ukawa uko katika utaratibu tofauti. Kwa hiyo mimi nikipata wito ule, sasa ule wito taujibu. Kuhusu swala la rais kutunukiwa shahada na chuo kikuu cha Dodoma. Ni jambo jema wakiwa kama bodi ya chuo kikuu imeona kwamba imtunukie shahada ya heshima Dr. John Pombe Magufuli. Tayari ana PhD ya nani ya chemistry. Sasa kama unampa PhD ya utawala bora, inabidi niweze kupata vile vigezo, ni visome vigezo walivyovitumia kuweza kuona swala hili linakwendaje, lakini kwa chuo kufanya maamuzi ya kwamba rais amekuwa anaongoza kwa muda huu, wanahitaji kumpa degree, kumpa shahada, ni jambo ambalo jambo la kawaida, lakini pia wengekuwa kidogo na uwezo kidogo wa kufanya maamuzi kwamba tuko wanasiasa, tumekuwa katika shughuli hizi, tumevunjwa mikono na tunaendelea kupambana na demokrasia, na sisi wangetuona, wangejipa alau maarufu pia kwamba hata watu wa upinzani wanaweza kuwaona kuwa wana stahiki kupewa shahada hizi za heshima. Sasa inapokuwa kwamba unatoa tu shahada za heshima kwa watu walioko ndani ya serikali, inakuwa kidogo unajiwekea, watu wanaanza kujiuliza. Kuna watu wengine, sio Lipumba, watu wengine tu ambao hawamo katika serikali, wako katika shughuli za upinzani, wametoa michango katika shughuli hizi za upinzani, basi na wao wanawatazama hawa na kuweza kuwapa shahada za heshima kwamba kwa mchango wao katika mapambano ya kujenga demokrasia. Sasa watu ambao wanafanya maamuzi chuo kikuu cha Dodoma, ni kamati za chuo na zimefanya utafiti na zimeona kwamba anastahiki Rais Magufuli kupewa shahada hiyo. Mimi siwezi kufanya kulipinga swala hilo, lakini pia nimeeleza hapa, nimeeleza takwimu za Benki ya Dunia au taarifa ya Benki ya Dunia kwamba takwimu zetu zinaonyesha kwamba uchumi 2018 umekuwa kwa asilimia 7, lakini Benki ya Dunia wameeleza katika ripoti yao wao, baada ya kuona takwimu hizo zingine za makusanyo ya kodi, mishahara, bidhaa zilizoagizwa toka nchi za nje, bidhaa zilizouzwa nchi za nje, wao wanakadiria mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 5.2. Kuna tofauti. Sasa sio kwamba mimi natoa ripoti, na ndio Baraza Kuu likapendekeza wataalamu wa takwimu wa serikali wakae na wataalamu wa takwimu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa Kuweza kupitia namna takwimu zetu zinavyoandaliwa ili kuweza kuboresha ukusanyaji wa takwimu. Haya ndiyo ambayo nimeyaeleza kuhusu swala hili. Sikusema kwamba uchumi haukui, nimesema tu kwamba taarifa ya Benki ya Dunia inatofautiana na makadirio ambayo benki ya ama serikali kupitia taasisi ya takwimu National Bureau of Statistics waliotoa taarifa hiyo. Halafu pia wananchi wenyewe unapozungumza swala la vyuma vimekaza ni swala ambalo kila unapopita huko vijijini, mitaani, kila mmoja anasema vyuma vimekaza. Ukimwambia uchumi umekua, anasema uchumi umekua kwenye takwimu, haujakuwa kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo la kweli ambalo linahitaji liweze kutatuliwa.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.